King, my man, na kafamilia tena kwako saa hii.
Your king. Nini tena huyu anasema ni sielewi?
Ni
Unaniruka. Ona, kitu mimi nataka simu yangu peke yake, hiyo tu.
Ati simu ulinipatia
La sivyo kitaumana.
Kwani siku hizi unauza
Kitaumana.
simu?
simu?
Kitaumana. Simu yangu
Ah, muulize.
Baba Liam, unauza simu
iPhone
Wewe muulize.
siku hizi?
17 Pro Max.
Ah, muulize ndio huyo.
Ama kiumana saa hii.
Muulize, muulize ndio huyo.
Kitaumana saa hii.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimia, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Fine, fine.
Uko salama?
Niko sawa kabisa.
Nataka usalimie angels.
Angels, how are you?
Waeleze jina.
Naitwa Moses na niko na bibi yangu hapa, Mama Liam, na tumewakaribisha sana.
Moses. Oh, okay. Oh, karibuni sana.
Asante.
You are the first man in a very long time kuintroduce mke wake. Unampenda mke wako?
Kabisa, tunapendana kabisa.
Okay.
Tumebarikiwa na watoto watatu na tunaishi vizuri.
Yeah.
Tunashukuru Mungu.
Yeah, that's beautiful.
Yes.
Mumekuwa kwa ndoa kwa muda mgani, ma'am?
Kwa majina naitwa Kerubo. This is my husband. Tumekaa kwa ndoa for like 13 years. Yeah, tuko na watu watatu. Yeah, my first born is called Liam.
All right.
Yeah.
That's beautiful. So mnapendana hapa. 13 years ni miaka mingi by the way.
13 years ni miaka mingi, I know.
Mambo imekuaje kati yenyu?
Yeah. Kukaa kwa ndoa for 13 good years, it's something that you can joke with. Si kitu rahisi.
Okay.
Si kitu rahisi hata kidogo. Ndoa ni kuvumilia. Unaweza kuwa unaona watu wanaishi nyumba moja, unatoka mwanamke na mwanamume, unadhani vitu zinaenda nywee. Ni kustruggle.
So kwa nini wewe unaongea kwa mafumbo? Hizi vitu unasema kustruggle, kuvumilia ni kwako ama ni kwa ndoa zingine?
Tuseme, yes, hapa nje tutaitwa wanandoa. Hata kwa nyumba mkipigana, mtaitwa tu nje wanandoa.
Yes.
Lakini pale ndani kinachoendelea si kitu cha kawaida.
Okay.
Yeah.
So kwako mambo inaendelea ndani si ya kawaida?
Mimi siwezi sema ati kwa ndoa yangu iko smooth ama iko vizuri venye yeye anasema tunapendana.
Sielewi ni nini anasema ama anaongea kwa mafumbo namna gani, kwa sababu mimi naona tuko sawa, tuko na familia yangu na mimi na watoto wangu na yeye tuko sawa, tunaishi vizuri, nawapenda vizuri.
Na unawapenda?
Iko sawa, kwa mwanaume iko sawa. Mwanaume anaweza kulipia nyumba, akupee chakula na watoto anawalipia school fees. Kwake iko sawa. Kwa mwanamke it's not okay kwa sababu you need that man as your husband. For you to be wewe ndio ukamilike kuwa mwanamke. Ili itwe ndoa, lazima mwanamke akuwe present. Lakini huyu mwanaume
Ni kipi hiki? Simuelewi ni kipi hiki kenye hakiendi sawa sawa ama hakiendi vizuri.
balia mgoja. Unatokanga kwa nyumba unaenda almost one week, ama a month, au communicate,
Kwenda kutafuta, kwenda kutafuta,
Anaenda na hacommunicate.
A communicate, apigi kama Liam anasema daddy mbona hakuji, daddy mbona hakuji, wewe ukipigwa simu haushiki, Ni kutafuta, you have to communicate.
ni kutafuta. Kuko, communication.
Lazima uongee.
Sasa communication ndio shida.
Lazima uko na simu.
Simu kwanga napiga.
Na kuona online, you can't even reply.
Sasa hutaki niende online, hutaki niende online.
Mimi sijakukazia mambo na simu yako. Una provide, unawachia watoto chakula.
Shida ni nini? Wacha aseme point yake, shida iko wapi? Kwa sababu simuelewi.
Sasa wewe kama unaenda wiki na ucommunicate.
Shida ni how are you, tunapendanaje?
Kazi, nimeenda kazi.
Tunapendanaje kama haukuji nyumbani?
Kukuja nyumbani peke yake.
Kama hukuji nyumbani, unakuja weekend.
Nimeenda kazi. Nimeenda kazi, alafu narudi nikiwa nime off ama nimepata nafasi yenye niko free from work.
Hata hiyo ukikuja off, unafikanga hivi unasalimia watoto usiku unalala, hata saa zingine uniguze unatoka unaenda. How are you? Tunapendana aje?
Sasa hapa unaona hapa story haieleweki ni nini ndio kibaya, kwa sababu mimi
Tunapendana aje?
Kwa sababu
Kibaya ni umetumia jina tunapendana. Yes, we are married but hatupendani.
okay.
sasa wewe ni mapenzi ya gani haya yenye sikuelewi? Kwa sababu hapa ni kama mtu anaongea kwa mafumbo.
Unajua mapenzi yenye tulianza nayo. Tukioana ulikuwa hivi.
Sielewi ni nini hakijafanyika.
Tukianzana ulikuwa hivi.
Si nilikuwa hivi, nimebadilika. Nini imebadilika?
Hebu sasa tuende nyuma kidogo kwa sababu ni kama sasa nimekuita hapo ukaamua ku take full advantage.
Nini imebadilika?
You see?
No, inauma sana mwanaume akitumia jina tunapendana.
Okay, na hamupendani.
Anajua maana ya kupendana.
Anakuja kutudanganya hapa.
Hatuchukiani.
Mwanaume anakuja weekend, unakuja Saturday, unalala Sunday ushapotea.
Wewe unasema hatupenda, tunachukiana.
Sasa hata niwaulize because that is not the reason why I called you guys here.
Hatuchukiani. Unadhani kwetu hakukuwa na chakula?
Mom,
Eh?
Shida ni
nataka tutulie kidogo. Naona hadi umeanza kutetemeka. Nataka utulie kidogo because hiyo sio sababu ya mimi hata kuwaita hapa siku ya leo. Tunajua huyu mwanadada hapa. Do you know this lady?
I don't know this lady and that's why I'm here.
Okay.
I want to know her.
Mzee wewe unajua this lady?
Yeah.
sura inakaa familia lakini simjui.
Haumjui.
Simjui.
Okay.
Na kafamilia tena my king, jamani.
Ni nini?
Na kafamilia tena.
What?
Eh?
Sikujui. Iko nini?
My king, my man, na kafamilia tena kwako saa hii.
You are king. Nini tena? Huyu anasema ni sielewi,
Wait.
Unaniruka. Eh?
sielewi, sielewi nini unasema.
Umeniruka sasa.
Wait.
Asielewi mambo unasema.
Ona, kitu mimi nataka simu yangu peke yake, hiyo tu.
Ati simu ulinipatia
La sivyo kitaumana.
Kwani siku hizi unauza
Kitaumana.
simu?
simu?
Kitaumana. Simu yangu
Amuulize.
Baba Liam, unauza simu
iPhone
Wewe muulize.
siku hizi?
17 Pro Max.
Muulize ndio huyo.
Ama kiumana saa hii.
Muulize, muulize ndio huyo.
Kitaumana saa hii.
Madam, ngoja.
Muulize ndio huyo.
Kitaumana.
iPhone 17 Pro Max imefanya nini?
iPhone 17 Pro Max anipatie, tuliagana atanipatia.
Madam, ngoja. Enda pole pole, ala.
Muulize ndio huyo.
Tuliagana utanipea.
Sielewi.
Simu saa hii, saa hii, saa hii.
Sielewi
We ngoja, punguza
Ama kiumana
nini wanasema.
pressure zako na usishautie bwanangu hivyo.
nini wewe? Nini unaniambia nini wewe?
Ngoja nakuuliza, ngoja.
Bwana wako kaa nani? Bwana ni wetu, bwana ni wetu tunaishi,
Unauza simu?
Siuzi simu.
umesikia?
Muulize ndio huyo.
Eh?
17 ingilia wapi?
Simu nataka simu, nataka simu.
Ulizia ndio huyo.
Wewe my king nataka simu.
Is he selling phones?
Nataka simu.
Kwanza wewe ni kabila gani?
Muulize. Usitake jua, usitake jua.
Unatoka wapi? Eh?
Usitake jua mimi ni kabila gani?
Umezaliwa na nani?
Sitaki kujua.
Ujui mali duka za simu ziko?
Umesikia? Nataka simu, ambie mzee wako nipatie simu, sawa?
Nataka nikuuliza.
Ambie mzee wako nipatie simu ama kiumane saa hii.
Nataka
Sasa
Ama kiumane, kiumane saa hii, saa hii, kiumane, kiumane.
kuelewa hapa katikati. Sielewi. Mnauza simu ama mnafanya nini?
Simu ama kiumane, muulize.
Who is he to you?
Muulize akwambie my king, my king.
Ni nani kwako?
Sponsor.
Oi.
Do you know the
Sponsor.
usimupeleke,
Oi.
Nini wewe? Eh?
Oi.
Utasema
Oi.
Hebu mzee chukua mke wako, mzee
unaniambia? Eh?
Oi.
chukua mke wako,
Unaniambia nini wewe?
Oi. Oi,
chukua mke wako.
Unaniambia?
achana, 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 achana.
Hebu ambie rabishi yako ikana huko. Naweza wewe naweza kuonyesha wewe, umesikia?
Achana, achana na yeye. We, acha, acha, acha.
Naweza kuonyesha, usicheze na mimi sawa?
Acha.
Wewe takataka wewe.
Acha, we kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Eh? We. Eh?
We.
Usinishike.
Unambembeleza nini pia wewe?
Sasa tena unataka tena kurudia?
Oh!
Kaa chini.
Ni huyu.
We kaa
Usinishike.
Ni huyu ndio umekuwa ukiniambia
chini kwanza.
Usinishike.
Kaa chini, kaa chini kwanza.
enyewe. Enyewe aliniambia ukweli.
Sasa ukifanya hivyo utapata
Enyewe
Mzee simama hapa.
suluhisho.
aliniambia ukweli wewe.
Usinishike.
Eh?
Usinishike.
Utapata suluhisho.
Usinishike.
Aliniambia ukweli venye unakaa.
Usinishike.
Aliniambia
Usinishike.
Songa hapa.
ukweli unakaa kishosho.
Ndio maana kwa nyumba, eh?
Unakaa tu kishosho.
Kwa nyumba ukuji kwa sababu ya huyu mwanamke.
Eh? Eh? Eh, kwa sababu
Sasa tutulie.
Wewe sasa, wewe
yangu, kwa sababu yangu jamani.
Na nikuulize
sasa.
Kwa sababu yangu.
wewe, huyu mwanaume ni nani kwa maisha yako? Let's start there. Simama hapa.
Who do you think you are?
Unaona huyu? Huyu ni kama yani ni kama everything kwangu, sawa?
Okay.
Huyu nifanyia everything. Rent ni yeye, kila kitu ni venye unaona mimi ni msafi hivi. Ni yeye. Kumbe ni kiki mwanamke ulimkorogea nini?
Unaniita mwanamke?
Ulimkorogea nini?
Unaniita
We, acha, acha,
Wewe ni takataka. Wewe ni takataka,
unaniita mwanamke?
acha, acha.
ulimkorogea nini?
Unaniita mwanamke?
Hebu chukua hiki mwanamke kyako na uko.
We, acha, acha, acha. Sasa mkifanya hivi mtapata suluhisho.
Eh? Ulimkorogea kamote.
We.
Umejuana na huyu mzee kwa muda mgani?
Huyu mzee tumejuana naye 2 years. My king tumejuana naye 2 good years.
Okay.
Eh?
You are king, unajua you are king ako na mke.
Baba Liam.
Aliniambia
Ngoja, ngoja, ngoja,
So this is
kumbe yenyewe ni huyu.
ngoja.
what you do out here.
Ngoja, ngoja, ngoja ndakueleza.
Aliniambia kumbe ni huyu. Eh?
Ngoja.
Kumbe ndio umekuwa
Hii ndio kazi unafanya huku nje.
Ngoja, ngoja.
ukimkoroga. Eh?
Wewe ukifanya hivi
Hapa ndo pesa yako inaenda.
Eh?
hapana,
Eh?
Eh, ni hapa.
ngoja.
Nilikwambia tupeleke mtoto
Hii ni uongo. Huu ni uongo.
Hapa ndio inakuja.
Wewe
academy, mtoto wangu ako
Mwambie
anakutanga.
primary kwa sababu
ukweli, mwambie
Ngoja.
ya
ukweli, mwambie ukweli.
Nyamaza.
Mwambie ukweli.
iPhone pesa ngapi? Eh?
Mwambie
Nyamaza, nyamaza.
Eh?
ukweli.
Unaona huyu?
Mtoto wangu anasoma primary, unaenda
Wacha, wacha, wacha
Mwambie ukweli, acha
kununuliana iPhone.
nikueleze. Wacha
kumdanganya.
Unaenda kununuliana
nikueleze.
Mwambie ukweli.
iPhone.
Mwambie ukweli.
Wacha, wacha kwanza, huyu anakudanganya.
Ati mwambie ukweli, mwambie ukweli.
Huyu anakudanganya. Wewe
Kumbe pesa inaenda huku.
Mwambie ukweli,
Eh?
hakuna, hakuna,
mwambie ukweli pali pesa yako
Ndio maana
hakuna,
inaenda.
ulijenga ukaacha nyumba kwa njia, sasa
Eh?
hakuna. Hii sio
ni miaka 5 nyumba ijaisha kwa sababu ya mwanamke.
Pesa ni
ukweli. Hiyo sio
Eh?
kwangu mama, pesa ni kwangu, we chokora.
ukweli. Sio ukweli, sio ukweli.
Na venye unakaa mshosho.
Wacha ndakuelezea, wacha ndakuelezea.
Songa hapa.
So, unanifanya mimi hivi. Unaenda kuna mwanamke mwingine mahali unarembesha.
Nini? Hii sio ukweli, anakudanganya, anakudanganya.
Mimi sasa.
Sasa nebu tutulie, tutulie. Nataka nielewe Agi, because that is your name, right?
Men. Kweli wanaume ni maumbo.
Nataka uniambie Agi, kwa nini umeamua kukuja hapa siku ya leo kuita familia ya huyu mzee hapa?
Sasa unaona my king alinipromise iPhone 17 Pro Max.
Okay.
Tangu karibu 2 months, 3 months. Amekuwa akienda hivi hivi, anitumii pesa, nyumba sasa sijalipa miezi 2. Nimekuja hapa kukuambia tuko wawili. We are two.
Two with who?
We are two, me and you.
Two with who?
Me and you.
Uko na nini ya kuonyesha we are two?
Guy, huoni?
Hmm?
Eh? Ndo hizo. Eh? Ndo hizi zione.
Kwanza mmekaa miaka 2 na yeye. Eh? Ni nini inaonyesha wewe na what?
Eh? Ndo hizi. Muuliza kuambie, mautamu muuliza kuambie.
Wewe acha nikwambie madam. Acha nikwambie madam.
Muuliza kuambie.
Unatumika.
Wewe ndio unatumika mami.
I'm the wife.
Wewe unatumika.
Ni nini kinaonyesha wewe you will never obvious unatumika huko nje.
I'm the wife lakini unakaa shosho.
Eh? Mimi ndo wife.
You are the wife lakini unakaa shosho.
Eh?
But unakaa shosho.
Mimi ndo wife. Mimi ndo niko na watoto wake.
Unakaa shosho. Ndio maana hata hizi kupeleka out.
Saizi akikufa utaenda wapi?
Hebu muulize last alinipeleka out wapi?
Utaenda wapi?
Muulize last ulienda out wapi? Muulize.
Ngoja ngoja Mama Liam, wacha nikueleze.
Mwambie. Hmm?
Unaona huyu,
Alikupeleka out.
Mwambie, mwambie ulinipeleka out wapi?
ngoja ngoja nikueleze.
So this is true.
Ngoja ngoja nikueleze.
Yeah, it's true.
Ngoja ngoja nikueleze ukweli. Nakwambia ukweli.
Hmm?
Unaona huyu ni maneno yake tu.
So this is true.
Unaona, ngoja ngoja
Maneno yangu wewe.
Eh?
ngoja ngoja, ndasema ukweli, ndasema ukweli.
Eh? Umeniruka?
Ndasema ukweli. Huyu ni maneno yake tu.
Sema.
Huyu nilikutana naye tu mara kwingine na tukamalizana biashara hiyo.
Maneno yangu umeniruka? Tukamalizana.
Hakuna simu namna hiyo simu.
Kumbe ni malaya tu wa kawaida.
Oh.
Si unaona?
Oh.
Sasa hakuna ukweli anasema.
Ushosh.
Hakuna ukweli hapa.
Unaniruka juu ya ushosh.
Sio unanijua mimi.
Malaya tu wa kawaida tunawajua.
Si unanijua?
Unaniruka juu mshosho, si ndio?
Si unanijua?
Mtaani tu pale kuteka wanaume wa watu.
Unaniruka saizi mshosho.
Ah, ah,
Eh?
Acha
ngoja ngoja
What shows?
nikuambie. Acha
ngoja kwanza.
Hebu tuonyeshe.
nikuambie, unaona hizo mautamu zote utazihata, hizo mautamu zote utazimiss.
Lakini ngoja kwanza. Ngoja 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 ngoja.
Umeniruka?
Unaona sasa umeamua kukuja kuniharibia familia. Umeamua kuja kuniharibia familia.
Tungeelewana, ungenifanyia vile tulikuwa tumeelewana, singefika hapa. Wewe ndio ulifanya nifike hapa.
Sasa umeamua kuja kuharibu kwangu
Eh, wewe ndio ulifanya nifike hapa.
Hey.
na hutatoboa, hutatoboa, hutatoboa.
Wewe ndio ulifanya nifike hapa. Na usiponipa hiyo simu, na usiponipa hiyo simu, kitaumana, kitaumana.
Ah, hutatoboa, hutatoboa, hutatoboa.
Kila mtu atajua.
Sasa hapo umeharibu pia.
Kitaumana.
Sasa si unanijua Mama Liam,
Mbona unaruka bibi
Nakwambia
si unanijua, si
yako?
kitaumana.
So
unanijua tu.
Mbona unaruka demu yako?
umekuja hapa kudemand iPhone 17
Huyu.
Eh, hiyo tu iPhone 17 Pro Max.
Pro Max. Alikwambia atakununulia.
Ekelea hapa, ekelea hapa.
Sasa
Simu.
Mbona unaruka demu yako?
umeharibu.
Ekelea simu hapa.
Ah, umeharibu.
Pesa zote zenye tumeinvest
Ekelea simu hapa tumalizane.
Ngoja kwanza mam, ngoja kwanza mam.
biashara.
So do you know this girl?
Huyu nilikutana tu naye tukafanya biashara.
Eh. Biashara.
Biashara gani?
Eh, sema biashara gani?
Ah, ilikuwa tu alikuwa na shida fulani, so mimi nikamsaidia kupata suluhisho
Eh.
Okay.
na ikaisha hivyo.
Oh. Mm.
Sasa hii maneno mengine ya simu sijui imetoka wapi.
Ika
Okay.
Labda unaweza.
Umejuana na yeye kwa muda mgani?
Ah, ilikuwa kitambo kama 2 years ago.
2 years.
Okay.
Mwambie unalalanga wapi?
Kama 2 years ago.
Analala kwa nyumba kila siku.
Unalalanga wapi?
Analala kwa nyumba kila siku.
Sina kwanga nyumbani kama nimeenda kazi.
Analala kwa nyumba kila siku.
Unakujanga ukujangi nyumbani, eh?
Muulize analalanga wapi?
You stay outside.
Hiyo ni kazi.
Muulize analalanga wapi?
Unalalanga nje.
Naendako nimeenda kazi.
Kumbe unaendanga kwa malaya wako.
Muulize mimi
Hakuna, huyu
Eh?
sasa
anadanganya.
Unaendanga kwa malaya wako.
analalanga kwangu.
Anadanganya,
Mwambie,
Pesa zako
anadanganya.
mwambie.
zinaendanga huko, eh?
Hmm?
Sio ukweli.
Sumwawe.
Unaniruka saa hii,
Mama Liam, sio ukweli.
Sumwawe kuzalie.
unaniruka.
Sio ukweli.
Hauwezi niruka.
Sio ukweli.
Eh?
Haiwezi enda rahisi hivyo.
Sio ukweli.
Sumwawe mpeleka nyumbani,
Eh?
Sio ukweli.
mbona unamweka town, eh?
Haiwezi enda rahisi hivyo.
Sio ukweli.
Haiwezi enda
Usimsikize,
Unaacha watoto wako wanahangaika
rahisi hivyo.
anadanganya.
nyumbani kwa sababu ya mwanamke.
Haiwezi enda rahisi hivyo.
Anadanganya, usimsikize.
We, ekelea simu yangu hapa tumalizane na wewe uendelee na maisha yako na bibi yako.
So ni simu. So ni simu ama unataka kuharibu maisha yangu?
Eh, simu. Simu na nikiwezekana pia naweza haribu maisha.
Kuharibu familia.
Ekelea simu hapa.
Ah, hapana. Usimsikize, usimsikize.
Ekelea simu hapa.
We madam, uko na guts gani za kunileta hapa hivi kuja ku Simu iPhone 17 imekusumbua ama kuna kuja kuharibu ndoa ya wengine?
Ndio nataka, ndio nataka.
Eh?
Kitu tu mimi nataka ni simu, simu.
Kwa wanaume wote dunia nzima umekosa wanaume ndio kuja utafuta wa wenyewe.
Eh, huyu wako, huyu wako.
Eh?
So
Huyu wako ndio ananiprovidea everything.
mulifanya aje ndo mkafika ati atakununulia iPhone 17 Pro Max?
Si mastingo, si manini. Eh? Hebu mwambie, mwambie. Hmm? Mwambie vitu nakufanyianga.
Ndio maana hata nyumbani, ndio maana nakuja Saturday
Eh? Mwambie vitu
Usisikize.
unakuja unaenda.
nakufanyianga.
Ngoja.
Eh?
Usisikize, usisikize, anadanganya.
Huyu sa guy, hata hizo siku moja moja anakujanga sana, kujanga tu kama amelala.
Anadanganya.
Hata kuoga anaoganga kweli, anaoganga kwangu.
Okay.
Anakuja tu kama amelala. Na najua kuna kitu anakufanyianga.
Okay.
Juu anakujanga kama ako sorted.
Okay.
Hmm?
Wewe ndio unamsort.
Yeah, mimi ndio namsort.
Okay.
Yeah.
Anakulipianga rent.
Rent, kuvaa, nini, chakula, everything na ma out. Amenipeleka out mingi sana.
Okay.
Yeah, mwambie.
So sasa mumekosana, ndio maana umeamua kukuja ku Mumekosana kwa sababu ya nini?
Ambia bibi yako. Eh, ni juu tumekosana. Hmm? Ya simu, simu yangu, simu yangu alafu amekuwa akini avoid. Umekuwa ukini avoid sana, kumbe ni juu ya hii chokora.
Hiyo sakana
We, we,
Eh?
mabia kwani ni wapi?
we, we, wacha, wacha,
Nimetaka
Eh?
wacha,
mabia
Eh?
we,
Unanijua wewe? Eh?
Aya,
we, we,
Unanijua wewe?
mzee chukua
haya,
Eh?
mke wako.
we, we,
Mzee
Hebu chukua
we,
chukua mke wako.
hiki keki yako.
we, wacha, wacha, wacha,
Wewe, eh?
mabia
wacha,
Unanijua wewe?
nimetaka
Mzee chukua mke wako.
Eh?
we, wacha,
Eh?
Chukua mke wako.
wacha, wacha,
Unanijua wewe?
Kuja, kuja,
wacha, wacha, we, wacha.
Wewe. Eh? Eh?
Simama.
Sasa hapa, sasa mtapata suluhisho.
Unaniambia nini wewe shosho? Unaniambia nini wewe shosho? Eh? Hmm?
Ikindie.
Sasa
Huyu shosho ananiambia nini?
Hata unajiona hivyo, jiangalie
Huyu
mkipigana hivi,
venye unakaa.
shosho wewe, huyu shosho ananiambia nini?
we, wacha,
Huyu shosho ananiambia nini wewe? Eh?
Aya, mzee chukua mke wako
Kwani unaona nini
we,
tafadhali.
wewe?
wacha, wacha, wacha.
Unaona nini?
Sasa
Eh?
Hebu jiangalie.
mkipigana hivi mtapata suluhisho kweli?
Hebu mcontrol, hamu nipatie simu yangu no mambo ishe.
Acha kunishika.
Sasa
Ekelea simu hapa niende.
Did you promise this girl a phone?
aki sasa wacha niwaelezee ukweli.
Yes or no? Ekelea simu hapa.
Uchukue pesa 100 plus
Ekelea, ekelea.
Wacha niwaelezee ukweli.
ununulie mtu simu na watoto wako wako nyumbani.
Wacha niwaelezee
Wewe
Ekelea hapa.
ukweli.
pia una akili?
Wacha niwaelezee ukweli.
Ekelea.
Una akili ama umerogwa?
Mama Liam, tulia, tulia,
Eh?
Ekelea.
tulia nikuelezee.
Eh?
Huyu ni kuharibu, anaharibu.
Kuharibu nini? Mwambie ukweli.
Hakuna kitu. Si unajua mimi kwanga na provide familia yangu.
Mwambie ukweli.
Si unajua mimi niko.
Unajua iPhone 17 pesa ngapi? Eh?
Achana, achana maneno kama hiyo.
Ekelea hapa. Mimi sitaki mambo mingi.
Mimi mwenyewe niko na iPhone, wewe uko na iPhone?
Ni simu tu.
Hakuna, sina, si unajua hivi.
Eh? Uchukue ununulie mtu
Eh,
Hakuna,
kwa
anibaie.
anadanganya.
Anibaie.
sababu ya kitu niko nayo ama?
Kwa sababu ya mautamu jamani.
Nakwambia huyu usimsikize.
Eh. Hmm?
Na nakuuliza wewe, hata uangalie damu yako nyumbani.
Damu nini?
Eh?
Usimsikize. Sasa sikiza uone.
Damu nini? Eh?
100,000 na badala ujengee hata Hata watoto, hata ufanye, hata
Eh, elfu 100 na. Eh.
Sikiza Mama Liam nikueleze.
ununue hata mbuzi. Eh?
Sikiza nikuelezee.
Unachukua unaenda kupea
Mwambie.
Sikiza nikuelezee.
mwanamke.
Huyu ni wale watu wa kuharibu.
Watu wa kuharibu, unaniruka.
Wale watu wa kuharibu. Hakuna maneno.
Sasa unaniruka.
Si unaona, si unajua mimi nakujanga.
We unaniruka saa hii, unaniruka.
Si unajua mimi naprovidea familia yangu. Sasa usimsikize.
Ndio maana ukujangi nyumbani.
Ni
Sasa hii
Eh, ndio maana kujangi.
lini sijakuja?
nimejua.
Jua leo, jua leo.
Nimejua.
At least
Ukisikiza maneno yake,
Unakuja weekendi?
leo hii chokora yako imejua.
Eh? Unakuja weekendi? Eh?
At least leo chokora yako ijue pa unalalanga.
Kwa mwezi unatembea tu kama visitor, eh? Na watoto wako wako tu nyumbani.
Eh, anakuanga kwangu.
Kwa sababu tu ya malaya mwenye anapita njia, eh?
Anakuanga kwangu. Wewe usinite malaya, umesikia?
Eh?
Usinite malaya.
Wewe ni
Umesikia?
wacha.
malaya.
Usinite malaya, umesikia wewe?
Malaya.
Usinite malaya.
Aya, tusitane majina tafadhali.
Wewe.
Simama hapa Agi.
Usinite malaya, umesikia wewe?
Simama hapa Agi.
Eh?
Wacha.
Huu malaya, Huu malaya ndo anafaa bwanako arudi kwa nyumba, sawa?
Sasa fanya hivi.
Ni huyu.
Mama Liam, unajua mimi huanga na kwanga mtruthful.
Ni mimi sasa. Mimi ndio malaya.
Si unajua mimi nakwanga mtruthful. Usimsikize. Si unajua ni
Tutufu mimi nakuamini.
Eh, usinisikize.
Nakuanga na wewe nakujua.
Usinisikize.
sasa tena nakuelezea hutaki kunisikiza, hutaki.
Eh?
So nataka kusikiza yeye.
Sikusikizi. Sikusikizi.
Hutaki kunisikiza tena.
Ndasikiza mtu mwenye anakaa kwa nyumba anakuja anaangalia bibi yake. Eh? Mtu mwenye anakuja anatembea kama mtalii, sikusikizi.
Sasa mimi nimeenda wapi? Sasa tena hutaki kunisikiza mimi.
Nataka hata mimi hiyo iPhone.
Sasa unataka kusikiza wewe.
Nataka pia mimi hiyo simu. Ndio nikusikize.
Unataka iPhone. So wote mnataka iPhone.
Ndio nikusikize.
Kwa sababu amesema anataka iPhone, pia unataka iPhone, si ndio?
Wekelea hiyo simu pia mimi. Si unaona, si mimi sifai kukuwa na iPhone?
Sikiza.
Haya, wekelea hiyo simu kama unataka nikusikize.
Sasa pia umeona ameitisha simu, pia unaitisha iPhone.
Eh? Niekelee pia mimi. Ndio nataka uniekelee.
Sasa ndio fanya kwa sababu yeye ndiye amesema anaitisha iPhone.
Sikusikizi na sitaki kusikia upuzi wako.
Sasa utataka kusikia.
Nataka hiyo iPhone pia mimi.
So unataka kusikiza nani? Unataka kusikiza yeye?
Ama niende nyumbani nibebe watoto wangu na virago vyangu niende.
Kwa nini? Kwa nini usifanye hivyo?
Umchukue mweke.
Nimweke wapi tena?
Haya, hiyo iPhone pia mimi wekelea.
Sasa niulize mzee, songa hapa mama.
Sasa mama.
Huyu msichana anasema wewe umempromise utamnunulia simu.
Wekelea.
Wewe unasema ulijuana na yeye miaka imepita, lakini ilikuwa ni biashara. Na unaambia mke wako akubelieve because you always say the truth. Mke wako hapa anatuambia wewe hata ulalangi nyumbani, unalala siku moja, siku mbili, hizo siku zingine upatikani. Eh? Hata sex peke yake hakuna kwa hii nyumba.
Mimi vile unajua
Na huyo anatuambia hapa venye mnafanyanga usherati wenyu kwa hiyo nyumba ambayo unalipa huku.
mimi ni mtu wa biashara.
Okay.
Mimi tulijuana naye nikifanya biashara zangu katika shughuli shughuli hivyo, akakuwa na shida fulani, na kuanzia hapo tukapata kuongea kidogo kidogo hivi, so tukapata kujuana hapo.
Uh-huh. Okay.
Sasa leo kukuja kusema anataka simu, sikumbuki ni lini nilimwambia, lakini sio venye anasema.
Okay.
Sasa yeye kufanya hivyo na kuja kuambia bibi yangu, yeye anaharibu tu.
Sasa si amekuja hapa kwa sababu umekuwa ukimdodge, unatoroka toroka na ulimpromise iPhone 17 Pro Max.
Kunipeleka peleka hivi hivi, hivi hivi, kunipeleka hivi hivi.
iPhone
Na ulinipromise simu, umesahau haraka aje? Umesahau haraka aje?
Sasa sikiza, sikiza haki.
Ama alikorogea kamote, umesahau haraka aje?
Kuna vitu zingine zenye amekuwa akikufanyia hapo nyumae.
Eh? Mingi, mingi, hata hiyo simu ni bure.
Okay.
Eh? Amekuwa akinifanyia vitu mingi sana.
Mumekuwa
Eh?
Mimi kwanza pesa zimeenda.
mkienda vacations.
Tumekuwa tukienda ma vacation, ma trip, manini, eh?
Uh-huh. Okay.
Alafu tu unaniruka juu ya simu. Unaniruka juu ya simu.
Ushainipeleka vacation wewe?
Uko ready tuachane?
Sasa
Eh?
Ushainipeleka vacation wewe?
Uko ready tuachane?
unasikiza.
Uko ready?
Ushaipeleka hata watoto wako vacation?
Hebu jibu. Hebu jibu, uko ready tuachane?
Sasa sikiza, sikiza kwanza.
Uko ready tuachane? Jibu, uko ready?
Sasa sikiza. Sikiza sasa, unajua sasa umeenda mbali, umeacha simu tena.
Eh, jibu hiyo. Uko ready tuachane? Ah, uko ready tuachane?
Sasa umeacha simu.
Uko ready tuachane? Kama uko ready, ekelea simu hapa.
Mnaachana ama mwachani?
Uko ready?
Sasa sikiza. Unajua kila mtu sasa anasema tuache.
Uko ready tuachane?
Venye anasema sio ukweli.
Eh, si ukweli.
Sio kweli aje
Sawa, mjibu hiyo.
Sasa unajua wewe
mtu atakuwa mwenda wazimu.
Mjibu kama
ndiye bibi yako.
Mtu ni mwenda wazimu akuja akuclaim, eh?
tutaachana, mjibu. Mjibu kama uko ready.
Mtu si mwenda
Sasa
Mjibu kama uko na ready.
wazimu.
huyu tulifanya tu biashara na tukamaliza.
Biashara ikaisha, biashara ikaisha.
Biashara gani?
Unajua mimi ni mtu wa biashara.
Ndio nakuuliza, ushainipeleka out?
Unalalanga wapi? Unalalanga wapi? Unalalanga wapi?
Nitakupeleka ukitaka. Lakini sio vile anasema hivyo.
We Mungu wangu.
Eh, niaje? Niaje, hebu mueleze tusikie.
Eh, we Mungu wangu.
So you don't even take your wife out?
Niaje?
You don't take your wife anywhere?
Tunapanga, tulikuwa napanga hata kuwapeleka mali.
Aki, acha nikuambie madam.
Mlikuwa mnapanga na nani? Eh?
Tulikuwa nataka kwenda retreat kule Naivasha.
Acha nikuambie. Unaona kama kupeleki out.
Mimi hata stori za out Wanjiku, acha nikwambie, hajawahi ongelea.
Huyu. Acha nikuambie. Haya, sikia nikuambie. Huyu mwanaume amekuwa very very caring.
Hajawahi.
Na kaje kupeleka out. Hakuna venye huko basi. Hakuna venye huko. Kaje kupeleka out. Hakuna venye huko.
Ni mnaendanga.
Hata amekuwa akiniambia unakanga shosho na mkalianga shosho, hata umpendezangi. No wonder. Hakuna venye huko.
Wait, amekuwa akikwambia kuhusu mke wake.
Eh, amekuwa akiniambia.
So ulikuwa unajua ako na mke?
Amekuwa akiniambia. Eh, si nilikuwa najua.
So mpaka ulienda kunitangaza huko nje kwa mabibi zako,
Eh. Eh, venye unakaa shosho.
Sasa unaona
eh?
Eh?
ukiendelea kusikiza huyu,
Sasa kama mimi ni shosho, sio mchukue mweke ndani.
Venye hata venye umpeangi
sikiza.
Eh?
vizuri,
Sio
Mama Liam sikiza.
aliniambia.
mchukue mweke ndani.
Aliniambia.
Sikiza Mama Liam, ukisikiza huyu
Hey!
Ni ukweli.
unajiharibia. Huyu
Tifia kwa.
Ni ukweli.
anakubomoa, anakubomoa na uoni.
Ni ukweli. Aliniambia kuna watu watatu. Ama ni uongo? Aliniambia kuna watu watatu.
Huyu anakubomoa.
Na mbona mzalii?
Ni ukweli ama ni uongo?
Mimi siwezi zaa mami.
Mbona mzalii pia wewe? Ama una kizalio?
Mimi siwezi zaa. Siwezi zaa. We mzalie. Mimi siwezi zaa.
Karibu tu mabwana za watu.
Siwezi mzalia. Mimi nizalie sponsor.
Eh? Watoto wangu walie nyumbani, wewe ukuja ukule.
Nizalie sponsor. Mi kazi yangu ni pesa, hela.
Wewe unajua unaenda wapi?
Mi kazi yangu ni hela mami. Temi ya kuzaa sina. Kazi yangu ni hela na kujibamba. Hiyo siwezi zaa.
Na unadhani uko na maisha?
Hauna time ya kuzaa?
Maisha niko nayo kubwa sana.
Uko na maisha? Wewe ni wa wapi wewe?
Na huyu mzee wako, mimi na huyu mzee wako, maisha, maisha na huyu mzee wako.
Nani alikulea wewe? Eh? Ulizaliwa vizuri wewe? Eh?
Fanya hivi Mama Mariam, hapa sikiza. Huyu bila amekuja hivi anakuja kukuharibia.
Ehe.
Mimi tunataka
Na
Asikudanganye.
niulize, how disrespectful can you get to a point where you're discussing your wife with someone else?
ukimsikiza
Imagine.
sikumbuki nikiongea kuhusu hivyo. Unajua huyu, unaona
Imagine enda kunitangaza huko mpaka machokora wananijua.
Aki walai, wanakujua mami jua ni chokora wenzao.
huyu maneno yanatumia ni ya kukuharibia. Wewe uko ndani.
Kuniharibia kwani ananijua?
Si wewe uko ndani.
Eh? Yaani kwa malaya zako
Alinielezea,
Yeye ako nje.
lazima kila mtu anijue.
alinielezea, alinielezea.
Sikiza Mama Mariam, ukisikiza huyu
Eh? Hadi unaniita takataka kwa malaya zako. Pesa unapeleka huko unaacha
Alinielezea, yani
wacha kufikiria
damu yako kwa nyumba.
alinielezea ni kama aliniambia tu wewe ni wa kulinda watoto.
hivyo. Hivyo sio kweli.
Wewe ni wa kukaa tu kwamba kulinda watoto, but vitu kama mavacation ni mimi.
Aki.
Okay.
Wewe ni wa kukaa tu kwa nyumba kuchunga watoto.
Mama Mariam, usimsikize, hasemi ukweli kwa sababu hiyo maneno yenye
Hiyo tu ndio kazi yako. Umeona?
Umenilipia mali.
si mahari sinapanga kulipa.
Acha kulipia. Kai hujamlipia?
Hao watoto nimekuzalia watoto unanilipa?
Sasa tena hapo ikatokea wapi?
Eh? Unanilipa?
Tena yeye ikatokea wapi?
Eh?
Unatakana
Mbona unifurahishi mimi kama mke wako mwenye nimekuzalia watoto nimeishi na wewe? Unaenda kufurahisha watu wenye watatangatanga kwa wapite wakuache mtaani, eh?
Mimi sasa mimi.
Watu wanakukula tu kukupararisha, eh?
Akona wa kumfurahisha, akona wa kumfurahisha.
Uwezi hata jinunue wewe nguo, uende kununulia mwanamke nguo ya bei. Wewe hata uwezi.
Mama Mariam, sikiza.
Eh?
Huyu amekuja akitisha simu.
Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Sikiza. Sasa unajua ukisikiza hivyo
Eh? Niambie wewe ni mwanaume, wewe kala yako ni gani? Niambie tu sasa hivi nijue nikitoka hapa najua baba Liam ni blue ama ni yellow.
ukianza kulinganisha hivyo utapata jibu.
Niambie sasa hivi. Nataka jibu.
Lakini fanya hivyo. Sasa ukifanya hivyo sasa mtakuwa wawili. Ukiongea hivyo mtakuwa wawili.
Nitakuwa wawili na nani?
Sasa umekataa kusikiza sasa.
Mke mwenza, mke mwenza.
Nitakuwa
Sio kwa mke mwenza.
Nataka nikuelezee usikize.
wawili na nani?
Sasa mtakuwa wawili sasa basi.
Nitakuwa, yaani miaka yote nimekaa na wewe unakuja kunionyesha tabia your true colors saa
Na mimi
Kwa sababu uelewi pia umekataa kusikiza.
hizi.
Sasa nifanye namna gani? Mtakuwa wawili sasa.
Wow. So you can just, ngoja kwanza, so you can just
hatutako sana.
Mchukue.
decide uongezee mke wako mtu mwingine ukitaka.
Mchukue. Mchukue.
Sasa kama amekataa kuelewa ndafanya namna gani?
Mchukue na mimi nikifika nachukua watoto naenda.
Unataka aelewe nini hapa? Because she's just asking you questions.
Mchukue.
Sasa
She's asking you questions that you are not answering.
And I have every right. Niko na right ya kuuliza.
I'm answering lakini hasikizi, hataki kukubaliana na mimi, nifanye namna gani?
Eh? Nikusikize nini? Aya, niambie nikuelewe nini?
Sasa huyu tulijuana na yeye.
Ushatuambia mlijuana na yeye.
Mwambie zingine, mwambie tu nanipenda naisha hivyo.
Umekuwa ukimlipia rent.
Mwambie tu umpendi venye uliniambia.
Na nilikuwa napanga jinsi ya wewe kumjua.
Mwambie umpendi venye uliniambia naisha hivyo. Ehe.
Kumjua kama nani?
Sasa shida yeye amekuja kabla hajaalikwa.
Mke mwenza, mke mwenza.
Sasa kuwa tu mpole, huyu ni rafiki.
Haya, ni nani kwako? Rafiki aina gani?
Sasa unajua silikwambia ni mtu kufanya biashara.
Haya, rafiki anakuja kukuembarasa hapa anataka iPhone by force.
Ni business. Sasa sinakuelezea amekuja kutoalikwa.
Rafiki wa aina gani? Hey.
Na hapo tu ndio shida iko. Unaona? Mimi unanielewa, na mimi unanijua kwanga naongea ukweli. Sasa nilikuwa napanga jinsi vile ndakujulisha kwake.
Kwa nini wajuane? Kwa sababu gani huyu ajuane na mke wako?
Sasa nilikuwa nataka wajuane kwa sababu kitu inaweza tokea.
Ah.
Alafu akose kujua niko wapi ama nini imenifanyikia.
Hii story hai make sense.
Songa kidogo nyuma mzee.
Sikuelewi, hii story hai make sense hata kidogo. Najua rafiki yako nifanyie nini?
Sasa unajua hutaki kunielewa kwa sababu mimi nataka kukueleza.
Unataka nikuelewe nini? Hiyo ndio shida. What do you want me to understand you?
Nakueleza
Nisikize nini?
kwamba
Okay, nimemjua ni rafiki yako.
yes.
Okay, next.
Sasa vile amekuja akisema nilikuwa nimempromise kununua simu, sikumbuki nikimwambia hivyo, lakini labda niweza sema tu nikusahau.
Nikukumbushe, nikukumbushe.
Lakini
Nikukumbushe ile siku ulikuja kwa
Okay,
wewe unajua
nyumba.
umesahau, amekukumbusha.
Nikukumbushe, nikukumbushe.
Unamnunulia hiyo simu ama umnunulie?
Nikukumbushe ile siku ulikuja kwa nyumba mpaka tukaagiri mpaka tukaandika chini.
sina pesa, sina pesa.
Nikukumbushe.
Aya, hata mimi nataka hiyo simu.
Nikukumbushe.
Sasa pia unataka simu kwa sababu ameitisha simu.
Umesahau nilikwambia, umesahau tuliagree utanibaia simu, nikukumbushe.
We kumbusha ni wapi?
Unataka nikukumbushie hapa? Tukumbusheni hapa. Ile siku ulikuja kwa nyumba.
Kumbusha.
Unakumbuka?
Sasa unajua ukisema
Akakwambia atakununulia iPhone 17 Pro Max.
Tukaagiri tukaandika chini hadi akaniambia venye huyu bibi yake, yani Ni bure kwake, ni kama kitu bure kwake, hata mtambui. Atanibuyia iPhone after hapo tuende vacation nyingine, eh?
Mimi ni kitu bure kwako.
Ngoja, ngoja, ngoja,
Mimi ni kitu bure.
After hapo tuende vacation nyingine,
Mimi ni kitu bure kwako.
ngoja.
eh?
Sasa ukifanya hivyo Mama Mariam, unajua usaidiki,
Simama huku mzee tukuone.
Mimi ni kitu bure kwako.
unaharibu.
Simama hivi tukuone pale.
Ukifanya hivyo unaharibu.
Mimi ni kitu bure
Eh,
Huyu
kwako.
usiniguzie mzee.
ndiye
Unaenda kuniita kitu bure kwa malaya wako.
Usiniguzie sponsor wangu wewe. Usiniguzie sponsor wangu, usiniguzie sponsor.
unajua huyu ndiye anasema kitu bure.
Wewe neno tena na hata uoni, tena na hata uoni.
Sasa ukienda sikiza Agi.
Eh?
Sasa unajua ukikuja hivi, unajua wote sasa
Usiniguzie sponsor wewe.
Ati asikuguzia
mkifanya hivyo.
Eh, usiniguzie sponsor, hata kwa nilipia nyumba.
sponsor.
Mungu wangu.
Sasa mkifanya hivi, haya huyu anasema hivi, huyu anasema hivi.
Eh?
Unajua mnakuwa wote hamsaidiki.
Itabidi umesikiza yangu umeachana na yake.
Kwa nini nisikize yako niachane yake?
Eh, itabidi umesahau.
Hivi unajielewa kweli?
Kwa nini nisikize yako niache?
Umesahau. Umesahau.
Na wewe si unamjua? Wewe si unamjua?
Umesahau.
Si unamjua?
Umesahau.
Nimesahau.
Oh, uko ready? Uko ready tuachane basi.
Sikiza.
Sema hiyo uko ready? Tuachane.
Sasa kwa nini hivyo? Kwa nini tuende ya direction?
Hmm? Aya, agree basi.
Kwa nini tuende?
Kwa side yangu uachane naye rudi home.
Si unajua yeye ni familia yangu.
Akalee watoto.
Si unajua yeye ni familia yangu.
Hmm?
Sasa ukisema niachane naye, sasa
Mimi pia ni familia yako. Ama
Familia yako kutoka wapi?
mnaharibu.
mami, mimi ni familia yake.
What are you sharing?
Itabidi umekubali ama uende ujikalishe.
Ni nini mna share ndio ikuwe familia?
Hivyo tu.
Do you know the meaning of family?
Tunashare bwana, tunashare bwana. Ndio maana si ni familia. Tunashare bwana.
Songa hapa. So haumwachi, huu ni sponsor wako.
Ah ah, wewe una simuachi.
But kwa nini hajakulipia nyumba miezi 2?
Huyu simuachi.
Kwa nini anakughost?
Hiyo ndio niko hapa, ndio niko hapa nieleze.
So kama hangekughost, bibi yake hangewahi jua wewe uko.
Eh? Ah ah, angewahi jua. Angewahi jua. Na makosa ni yako. Mimi singekuharibia maisha yako na bibi yako chokora.
Sasa wewe pia na kwa nini unamtusi tena?
Wewe umejiharibia. Ungeni si ni chokora, si ulikuwa unaniambia ni chokora ama si uliniambia ni chokora?
Kwa nini unamtusi? Kwa nini? Sasa hivyo pia unakosa heshima sasa.
Eh?
Ukiongea hivyo na unakosa heshima.
Kwani na umeanza kuwa mwongo of late.
Muongo namna gani?
Umesahau ukiniambia venye ni choko chuyu.
Muongo namna gani?
Shosho. Umesahau ukiniambia venye nakaa shosho.
Sasa fanya hivi. Sasa fanya hivi.
Shosho amekuzalia watoto.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi. Agi.
Shosho amekulelea watoto, anakuangalia watoto. Housemaid.
Wewe nyamaza kwanza. Mama Mariam, wacha nikueleze. Huyu bila amekuja
So ngoja kwanza, mke wako ni housemaid.
sio housemaid. Huyu ndiye amemuita hivyo.
Huyu ni kama housemaid tu.
Huyu ndiye amemuita hivyo. Sio mimi nimesema hivyo.
Hakuna jina ingine naweza kupea.
Huyu ndiye amemuita hivyo. Sasa hapana, sio hivyo.
Hauheshimu mke wako?
Huyu vile amesema hivyo sio ukweli, na mimi ninasema ndio ukweli.
Unaenda unasema mimi ni chokora. Mimi ni shosho.
Nani amesema hivyo? Nani amesema hivyo?
Eh?
Wewe ni shosho mami, kubali tu.
Haya, unamuoa lini?
Sasa tena unanipangia kumuoa tena?
Kwanza
Si umesema ulikuwa unataka kumintroduce kwangu. Haya.
Nilikuwa nataka tu mjuane.
tujuane, alafu mwambie
Tujuane basi, muintroduce.
Okay.
Fanya introduction.
Si amesema anaitwa Agi. Tena unataka tena kumjua nini zaidi?
Hujasema vizuri.
mimi ni nani kwako baby, mwambie
Eh? Huja introduce venye ulikuwa unafaa ukuje.
Si nimesema nilimjua, tulifanya biashara naye na tunajuananga zaidi kidogo.
my king. After hapo tukapendana.
Hivyo tu, hakuna maneno mengine zaidi na hapo.
Tukapendana. Sema tukapendana after hapo.
Sasa tena hiyo ni nani amesema hivyo?
After hapo si ni ukweli? Kwani ni uongo?
Nani amesema?
Sasa ni mimi ni nani hapa?
Ni uongo?
Wewe.
Wewe ni kama tu mboch mami, kubali tu hiyo ishe.
Wewe acha kusikiza yenye anasema.
Kubali. Wewe ni kama mboch, enda
Acha
Hivi wewe unajielewa kweli?
nyumbani lea watoto. Enda nyumbani lea
sasa.
Unajua nini?
watoto.
Tukitoka hapa, jua tu mahali unaenda.
Ataka unaona ukinipea simu yangu iko hivi.
Jua tu mahali utalala.
Sasa tena
Na ile siku utakula chakula napika,
Akinipea simu atakam kwangu.
tena nyumba yangu hutaki tena niende huko?
usalimie mbinguni. Mimi ndo nimekuambia.
Tena nyumba yangu tena hutaki niende huko?
Si mimi ndo nimekuambia.
Kwa nini?
Ile siku yenye nimekuambia hivi tukikanyaga na wewe nyumbani hivi leo.
Nini imebadilika?
Kama utakula chakula yangu, usalimiane mbinguni. Unasikia?
Nini itafanyika tena?
Usalimiane mbinguni.
Tena kusalamia mbinguni? Sasa Agi, umeona sasa.
Ngoja, you are threatening your husband saizi.
Mimi ndo nakwambia.
Acha nikuambie
We ngoja.
Tukitoka hapa, mimi na wewe.
my king, hata usiende naye kwake, usirudi huko.
Mimi ndo nimekuambia.
Tuenda kwangu, hata atakuja kwako. Tuenda naye kwangu.
Na wewe.
Juu mimi najua hiyo simu lazima atanipea, si ndio? Ama sitanipea?
Na wewe.
Sasa vile umekuja hivyo, sasa vile umekuja hiyo njia, hapana.
Simu utanipea? Simu utanipea. Upende usipende, simu utanipea.
Sasa ukifanya hivyo umeharibu sasa.
Simu utanipea.
Kwa sababu mimi kwanza sikukaribisha.
Una bet unipei.
Siku unataka kutoboa tena, unataka kutoboa tena nini nyingine?
Nitoboe. Nitoboe.
Tutoboe.
Nitoboe.
Sasa nataka kutoboa.
Utanipea simu ama nitoboe? Kubali utanipea ama nitoboe?
Ngoja tutaongea.
Sawa. Uko na bahati.
Mtaongea nini yenye hamwezi ongea hapa sahi?
Uko na bahati. Ningebreaki hapa chini saa hii.
Sasa una
Simuongee, subreak.
Ningebreaki hapa chini saa hii.
Subreak.
hapana, nimemwambia asiongee kwa sababu si kumuitia akuje leo.
Eh?
So he was uninvited.
Unajua kitu ningefanya.
He was uninvited. Angekuwa kama ako invited, ningemruhusu aende zaidi ya hapo. Wacha aachie tu hapo.
Achia hapo nini? Because according to venye wewe unaongea, unatuonyesha unajuana na huyu msichana zaidi ya kenye wewe unaambia mke wako hapa.
Eh.
Okay, vile nimemwelezea nilikuwa napanga kumuintroduce kwake jinsi vile.
Why is she important enough for yeye aintroduce kwa mke wako?
Okay, For security reason tu kwamba siku moja nikikosekana ajue anaweza nitafutia na wapi. Sio kwa sababu,
So in short you're trying to say wakati mke wako anajua haulali kwake unalala huku.
Unalala kwa hivi. Hivyo ndivyo unajaribu kusema indirect.
hapana. Sio hivyo.
Eh?
Sio hivyo. Sasa unajua wewe unajijasia lakini sio hivyo ukweli.
Ni hivyo. Kuna kitu ingine? Eh? Kuna njia ingine?
Sio hivyo vile unasema. Unajua ukijijasia ndaja ikaa hivyo na hivyo sio ukweli. Sasa ungengoja nikuelezee, nikuambie ukweli.
Hey! Oh, adao. Nakuuliza, unasema ati siku nitakosekana nijue mali naenda kukutafuta. Naenda kukutafuta kwa huyu, si ndio?
Hapana.
As you who to
Kwangu mami.
Sijasema unitafute kwa huyu, unaweza muulizia.
you.
Sasa niulizia.
Unaweza muulizia.
Mami.
So wewe unataka tu kusimama hapo uharibu ndoa yako because of this lady ambaye amekuja hapa kudemand iPhone 17 Pro Max yenye wewe ulimpromise.
Hey. Mungu we.
Sio kuharibu vile nasema, sio kuharibu, lakini
Ya kuku ndo mayai. Kumbe wanaume ndo hao.
Na anatuambia vitu alifanya ndio umpromise hiyo iPhone.
nataka kumwambia kwa
Mastingo zenye alikupatia ndio umupatie hiyo iPhone.
Mingi sana. Siku inama, siku wewe.
sasa unajua Mama Mariam, ukimsikiza huyu unachiharibia.
iPhone lazima unipe. Sikufanya kazi ya bure. Sikufanya kazi ya bure. Sikufanya kazi ya bure. Simu nani?
Ukimsikiza huyu unachiharibia.
Simu. Simu.
So unajua
Unataka nisikize nini?
Simu ama upoteze wote. Utapoteza mimi, utapoteza hii chokora yako. Kwa hivyo ekelea simu hapa at least ubaki na moja.
siwezi poteza wote. Siwezi poteza wote. Si nilikwambia ngoja kwanza story ya simu tutaongea.
Ekelea simu hapa. Ekelea simu hapa.
So
Utapoteza wote.
Sikwambia simu
ulikuwa umemwambia mambo ya simu utampatia?
Utapoteza wote.
nilikuwa nimemwambia lakini pesa ilikuwa bado haijapatikana, nilikuwa natafuta tafuta.
So ni ukweli.
So sasa yeye ngoja kwanza niko sio ukweli vile unasema ni simu na chazia nachi.
So ni ukweli. So ni ukweli. Mimi natumia tururu, wewe unaenda kununuanga huko smartphone.
Hapana, sina kuelezea story ya simu. Nilikuwa nimemwambia nitanunua nikipata pesa, lakini bado.
So ni ukweli.
Sikiza Mama Mariam vile nakuelezea. Sikiza vile nakuelezea.
Simu gani? iPhone 17 Pro Max
Yeah, iPhone 17 Pro Max baby.
Alikuwa ameitisha hivyo,
Si ndio?
ya over 200,000.
Yeah.
alikuwa ameomba hivyo, lakini nilikuwa napanga panga tuone.
Unajua simu ya iPhone ni pesa ngapi?
Okay.
Na ilikuwa nanunua kama yangu, sikuwa nanunua kama yake direct kwanza.
Ulikuwa unanunua,
Uko na iPhone?
Sina iPhone.
Uko nyumbani umemalizia nyumba?
Bado.
Eh?
Bado.
200,000 juu ya malaya. Eh?
Sasa
Usiniite malaya mami. Usiniite malaya. Juu malaya wako ndiye amekuwekea bwana wako hivi venye unamuona.
Kuniekea wewe unamenya.
Haingekuwa mimi, haingekuwa mimi, angekuwa hivi.
Sasa wewe ni malaya mwizi. Uwezi hata mwangalia mwanaume mwenye anakuweka, hata mnunulie kitu, hata umbrashie hata kiatu.
hapana. Acha kuitana majina hivyo. Acha kuitana hiyo majina.
Eh?
Mimi sina hiyo time.
Acha kuitana majina.
Eh? Hii weekend, this weekend kama alikuwa nyumbani kwako, eh?
Mimi time yangu ni hela, pesa, pesa. Time yangu ni pesa, pesa, pesa.
Uwezi hata mpigia nguo pasi. Sasa tuna kama malaya caring.
Yeah. Pesa. Sawa.
Acha tupate suluhisho ya hii maneno.
Pesa ndio suluhisho yangu.
Acha
okay.
Umesikia?
Haujali kuhusu
Umesikia?
Mimi sitaki kujua,
mtu, you just want money.
tupate
sitaki
Umesikia sasa
suluhisho.
kujua.
akili yako?
Pesa tu, pesa tu, hiyo tu.
Acha tupate suluhisho.
Umesikia we mwanaume, eh?
Huu ni sponsor wangu.
Acha tupate suluhisho. Acha tupate suluhisho.
Umesikia ni pesa?
Acha tupate suluhisho ya hii maneno.
Hata upendwi. Hmm? Ni pesa.
Sasa Mama Mariam tena
Utaendelea kupenda hiyo pesa ama utaendelea?
pesa iko wapi? Si unaona nani amesema anapatiana pesa?
Amesema na kinywa chake mwenyewe anataka pesa.
Anadanganya.
Pesa.
Anadanganya. Hiyo sio ukweli.
Baby, pesa.
Huyu ukisikiza vile anasema hivyo ni kukuharibia. Wewe unatakana kutumia akili yako. Usijue ni nini anasema ya ukweli ambayo sio ukweli.
Hey.
Atumie akili yake. Wewe kwa nini hautaki kuwa straightforward with what you're telling your wife? Because I also don't understand what you're saying right now.
Okay, najaribu kumuelezea.
Wewe ndo unatumia mafumbo hapa.
Sina mafumbo lakini najaribu kumuelezea ukweli lakini yeye hataki kuona ukweli.
Kumbe uko na pesa.
Guy, hajai kuambia?
Kumbe uko na pesa.
Sina.
Hajai kuambia?
Ako na pesa na wewe huioni.
Unajua kuna biashara?
Kumbe uko na pesa inaweza nunua iPhone.
Unajua biashara yako nayo? Yenye mimi ndio na control. Unajua biashara yako nayo? Yenye mimi ndio na control.
Kumbe uko mpaka na biashara.
Hajai kuambia? Yenye hakupendi.
Hii ni biashara yenye huanga nafanya yenye unajua peke yake.
Hakupendi. Hakupendi.
Hakuna biashara ingine.
Mimi
Ako na biashara kubwa sana.
Hakuna biashara ingine.
ninakosa.
Hakuna biashara ingine.
Ako na biashara kubwa sana.
Naweza kosa hata sukari. Kumbe uko na pesa baba ya kununua iPhone.
Ako nayo. Ako nayo.
Usisikize vile anasema.
Kumbe you have money.
Yeah.
There's no money. Huyu tu amekuja an impromptu. Unaona? Bila kualikwa.
Haki ya Mungu wanaume.
Lakini usichukue vile anasema.
Kwa nini amekuja? Mlikuwa mmekosana?
Okay, vile amesema alikuwa anataka simu na sasa amekuja mapema kabla hiyo nini haijatimia.
Aha. So ulikuwa ununue simu
Simu tulikuwa tunapanga kununua tuone ile yenye inaweza saidia kufanya kazi rahisi.
iPhone 17 Pro Max. No, I'm asking a question kwa sababu simu ni tofauti na kuna different prices.
Hey, hey.
Okay.
Ulikuwa ununue iPhone 17 Pro Max.
Alikuwa ameulizia iPhone lakini sasa pesa tulikuwa bado tunatafuta pole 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 pole.
Aha. So unatafuta pesa 200,000 and above ununulie huyu msichana iPhone 17 Pro Max.
Wanjiku muulize mtoto wake mkubwa anasoma shule gani?
Alikuwa anataka simu.
Mtoto wako ako shule analipiwa school fees.
Ndio tunajaribu.
Mnajaribu mtoto wako Primary. Eh?
Tunajaribu.
Anasoma private, ni public school.
Si ndio anasoma, si ako shule.
Eh?
Si ako shule.
Badala wewe uendeleze familia.
Badala mtoto aende shule private shule na masomo mzuri, unaenda kununuliana vitu zenye hazina maana kule.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Sasa sikiza, ilikuwa huyu amekuja kuitisha
Mimi.
Unaenda tu kuenda kupeana pesa zako, wewe ni unataka kukua MCA ama?
simu. Ndio lakini si ako shule, mtoto si anasoma.
Eh?
Amekaa kwa nyumba.
Huyu unajua ni mpita njia.
Usiniite mpita njia.
Unajua? Eh?
Babe, mwambie tu. Kubali tu, mwambie tu akubali aishe.
Unajua huyu, eh? Unajua na wangapi?
Mwambie tu. Ni yeye tu, ni yeye tu, ni yeye tu peke yake.
Unajua kuna wangapi? Eh? Ndio una invest pesa zako.
Sina mwingine.
Unajua mtoto wako yule ukimpeleka umlipie masomo mazuri, eh?
Acha nikwambie, acha nikwambie, acha nikwambie.
Kesho atakukumbuka kama baba yake. Unamjua huyu? Unamjua dada?
Sasa sikiza Mama Liam, vile nilikuwa nimekuelezea mara ya kwanza.
Eh? Badala upeane pesa hata kwa machokora, unaenda kupeana kwa vitu zenye hazina akili, hazina maana. Vitu hata haziko kwa hii universe.
Sasa unajua we
Siniite sina akili.
Unataka kunipiga ama unataka kuni
wacha wacha we acha.
Umesikia? Siniite sina akili. Siniite sina akili. Hiki bibi yako ndakionyesha adabu, ndakuonyesha adabu wewe. Kama mzaa kuonyeshangi adabu ndakuonyesha, sawa?
Sasa unajua we Mama
Kama mzaa kuonyeshangi adabu ndakuonyesha,
Wewe mwenyewe una adabu.
Liam, ngoja
wewe.
Unaonyeshana
Kama
ngoja ngoja
adabu yenye huna.
mzaa kuonyeshangi adabu ndakuonyesha.
ngoja ngoja ngoja.
Adabu ninayo. Adabu ninayo.
Unaonyesha adabu yenye huna.
Sasa unajua
Eh.
Eh?
mkipigana mpati suluhisho.
Eh?
Si uko na adabu kwanza ndio upeane.
Mkipigana mpati suluhisho.
Kama mzaa kuonyeshangi adabu ndakuonyesha adabu ni nini.
Mamako angekulea vizuri ingekuwa na adabu umeshikilia kwa mikono yako.
Mkipigana mpati suluhisho. We
Si unataka kunipiga?
Usingilie mamangu. Usingilie mamangu hapa.
acha
Umesikia?
Si unataka
we
Usingilie mamangu hapa, sawa?
kunipiga?
acha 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 acha.
Usingilie mamangu hapa, sawa?
Aliyekuzaa nani?
Usingilie mamangu hapa.
Sasa
Michi au?
Aliyenizaa mamangu.
we mkifanya hivyo mpati suluhisho.
Haya, adabu unayo.
Eh, ninayo kabisa.
Angekupa kwa mkono shikilie.
Iko huku nyuma nimekalia. Nimekalia, nimeikalia.
Muone vile. Eh?
Ungekuwa umekalia yako pia sasa ungekuwa mbali.
Wewe na hata ni mwanadamu ama maybe ni jini, ni pepo tu umetumwa kuja kuharibu familia za watu.
Pepo, pepo, pepo iko na bwana yako.
Sasa mkifanya hivyo sasa mnaharibu.
Hebu muone kwanza vile.
Niangalie. Hebu nione, niangalie. Pepo iko na bwanako.
Sasa mkifanya hivyo mnaharibu. Because tuko hapa kupata
Hebu muone vile kama vile akili imeoshwa.
Ona, fanya tu hivi, kazi rahisi, kazi rahisi, mimi nimechoka. Kitu nimekujia ni simu. Ni hivyo nipatie simu yangu tumalizane, uendelee maisha yako na hicho corona tuachane, sawa?
Nilikwambia story ya simu tutaongea na nikamaliza hivyo.
Na usiniite chokora wewe.
Nikamaliza hivyo.
Aliende muulize yeye. Yeye ndiye alikuita chokora, si mimi.
Usiniite chokora wewe.
Wewe ni chokora. Unakaa.
We
Sasa fanye hivi, fanye hivi.
Unakaa chokora. For real.
hujui nakotoka wewe, unijui vizuri.
For real unakaa chokora.
Fanye hivi. Tunataka tupate
Sitaki kujua ukwe mganga uku.
Nitakuharibu wewe.
Niharibu, tuharibiane, niharibu
tunataka tupate
Nitakuharibu vibaya.
tuharibiane. Niharibu tuharibiane, pia unijui.
Nitakuharibu na huyu huyu huyu.
Haunijui, haunijui pia mimi, haunijui.
Utaimuona tena siku nyingine.
Haunijui.
Aya, wacha tupate suluhisho.
Na nimekuambia tukitoka hapa.
Akuji kwako.
Wacha tupate suluhisho.
Tukitoka hapa wewe
Sasa tena
Akuji kwako.
unaenda kutuma salamu.
nini tena? Salamu tena. Salamu tena.
We mzee, are you serious with your life right now?
I'm very serious, lakini I'm very serious.
You are not serious at all. If you were serious, none of this would be happening here.
Sasa unajua hawa,
Hao wanawake wawili wangekuwa hapa ati wanapigana juu yako.
si unajua sasa wamenipangia.
Wamekupangia ama ni wewe ndio umefanya hii ufala yote?
Hebu uone kama vile akili imeoshwa.
Hapana, hawa ndio wamenipangia.
What kind of nonsense is this?
Ni mapenzi, ni mapenzi. Mwambie ni mapenzi, baby, mwambie ni mapenzi.
Hawa ni kunipangia kwa sababu mimi ukiona bibi yangu vile ameongea, mimi yote huanga natimiza.
Mwambie ni mapenzi. Sawa, mwambie ni mapenzi.
Lakini
Iishe.
Unatimiza nini?
Mwambie.
huyu nilikuwa napanga chinzi vile watasaidiana kazi.
Wanasaidiana kiaje? Huu ni mke wako.
Hey.
Why are you not answering a simple question? Is this your wife? Is this your girlfriend? Who is this to you?
Unajua, acha nikwambie, I'm very special.
Huyu is a friend as for now. As for now.
Mwambie, a special friend, mwambie.
As for now ni rafiki.
Mungu tu saidia.
A very special one.
Rafiki ambaye unalala na yeye
Hapana, sijasema nalalanga na yeye, lakini ni rafiki kwa sababu bado ndio tunajuana juana, ndio tu.
for 2 years, mnajuana juana bado.
Kwa kibiashara kidogo.
Msichana anatuambia unalalanga kwake.
Okay, no,
Bibi yako ana complain na ukuangi nyumbani.
unajua yeye anasema hivi.
Kwa nini unalipa rent huku?
Unajua yeye anasema hivyo ndio huyu akasirike, lakini hivyo
No, why were you paying her rent?
Mwambie tu, mwambie ukweli, mwambie ukweli ishe.
kama kumsaidia tu, alikuwa amekwama kidogo tu, kama kumsaidia
Mwambie ukweli ishe, mwambie tu ukweli ishe.
So ulikuwa unamsaidia ukilipa
tu, lakini
Mwambie tu
rent yake.
kumsaidia tu.
unanisaidia kama nani? Mwambie unanisaidia kama nani?
Wewe kwanza nikuulize.
Hmm? Hata kai ngoja.
Venye umesema miezi 2 hujailipiwa rent. Kwani unalazimisha?
Yeah. Juu what I give him, what I give him lazima tu anilipie.
Unalazimisha, eh?
Haezi kosa. Haezi kosa kunilipia.
Unalazimisha miezi 2 mwanaume hajakuja nyumbani kwako.
Hata saa hii enyewe ndio maana nimekuja hapa nione mbona nilipiangi rent.
So niulize, una transact sex na pesa?
Kumbe ni hii. Yeah. Hey.
Okay.
Si ndio?
Na wewe umekaa tu hapo umesimama unasikiza.
Mimi hiyo ndio haja yangu.
Na hata ujiongezi.
Eh. But unaona huyu?
Sasa sikiza,
Eh?
Huyu ashanipenda.
Unajua yeye akisema hivyo.
Huyu ashanipenda.
Yaani badala uende uchukue hata
Hakuna kitu unaweza mwambia kosa kufanya.
Mama Mariam.
kienyeji huko ushago, mtu anafanana tu na mimi, unaenda kutafuta tu vitu.
Hakuna kitu unaweza mwambia kosa kufanya. Kumbe unajua ni kienyeji.
Mama Mariam.
Unaenda kuchukua tu vitu.
Kumbe unajua ni kienyeji yenyewe.
Vitu vinapita pale town.
Kisikizie huyu,
Kienyeji ya ushago.
Eh?
kisikizie huyu anasema hivyo ili ukasirike. Lakini wewe chieke katika nafsi.
Unaenda kutafuta vitu vinapita town tu. Shua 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 shua.
Nasema hivi, chisikilizie. Huyu anasema hivi ili ukasirike. Na anasema hivi so that wewe ukikasirika uende, unajua yeye utakuwa umempatia chance.
Wacha nikwambie mister. Acha nikwambie Baba Liam.
Yenyewe utakumeniachia.
Vitu vya town ni gharama. Na kama unataka kuuza, uza mpaka watoto wako, eh? Uende kuangalia vitu za kupita, uza.
Tena kuuza nini?
Nimekuachia. Unaona?
Umeacha nini tena?
Umeshindwa kumalizia nyumba. Eh? Umeshindwa hata kumweka mtoto wako shule nzuri. Unashindwa hata majukumu yako ya ndani. Kama mwanamume. Ukitaka nenda uuze kila kitu unataka kuuza. Uende town ukaangalia vitu za kupita shua shua shua, maana dunia ni yako.
Ah, umeniachia?
Sasa.
Sasa
Umeniachia tuende?
Dunia ni yako.
what we are going to do, ma'am, it is good that
Umeniachia?
Dunia ni yako.
umeletwa hapa kwa sababu you didn't even know your man ati ako na pesa ama ako na watu wengine huko nje wanakuja hapa kukuharass na kukuaibisha, si ni kweli? And you don't deserve any of this. Angels, we are coming back right now. Muniambia what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Hebu tuende babe.
Bye.